Yes, kutokea mjengoni hapa TBC tuko na baba mzazi, Baba Dijaro Arungu, moja kati ya role model wa vijana wengi sana kwenye tasnia hii ya habari, kwenye tasnia ya utangazaji. Na mkononi nina tuzo, na kama ambavyo pia unaziona hapa tuko na tuzo nyingi sana. Tutazungumza leo vitu vingi walau kwa uchache na baba mzazi tuweze kumsikia nini hasa na nini kimefanya nini. Baba mzazi, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Shwari?
Niko vizuri kabisa, bado na kaubaridi ka Nairobi. Nimetua jana uwanja wa ndege pale.
Yeah.
Mambo yameenda vizuri sana kule Nairobi.
Kwanza hongera sana kwa tuzo.
Asante sana.
Unajisikiaje? Mara nyingi umekuwa ukitajwa kwenye vinyang'anyiro hivi, na nafikiri tangu nimeanza kukusikia ukitajwa kwenye tuzo yoyote haujawahi kukosa kuondoka na tuzo.
Bwana, kuna mtangazaji mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, sitoweza kumtaja jina, aliwahi kusema kwamba wewe mnaniweka kwenye category, aliwaambia waandaaji siku anapelekewa ile invitation letter kwamba ahudhurie kwenye utoaji wa tuzo. Akasema nyie mnaniweka kwenye category moja na baba mzazi Dijaro Arungu, mnategemea nini? Mimi sihudhurii. Maana alishajua kwamba anaenda kushinda Dijaro Arungu. Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, Mungu ni mwema hivyo.
Yeah. Ukiachilia mbali kuwa Radio Personality of the Year East Africa.
Ya hiyo nimeshinda, hiyo ni Ijumaa ya wiki iliyopita pale Nairobi, Kenya, nilishinda tuzo tatu. Nilishinda hii hapa ni Lifetime Achievement on Radio East Africa, kama unaweza kuona Dijaro Arungu, nilishinda kutoka Tanzania, lakini vile vile nyingine hii hapa nilishinda pia.
Yeah.
Hii ni Radio Show of the Year East Africa, unaona Papaso TBC Taifa Tanzania.
Papaso.
Na nyingine ambayo nilishinda ndio hii hapa.
Yeah.
Hii imeandikwa Radio Personality of the Year East Africa, Dijaro Arungu nishinda mtangazaji bora Afrika Mashariki.
Media personality.
Sio jambo jepesi, na vyeti vyake ni hivi vyote hapa. Hii hapa ni Radio Personality of the Year ipo, lakini vile vile Radio Show of the Year hii hapa, na nyingine pia Lifetime Achievement on Radio East Africa. Ukishinda wanabananisha pamoja na certificate.
Hongera sana tena.
Asante sana.
Yeah. Dijaro, nini siri ya ushindi huu ambao mara nyingi umekuwa ukiupata?
Siri ni ndogo tu. Siri ni kwa wasikilizaji wangu. Najua kuishi nao vizuri. Maanake wale ukiwavimbia hakuna kushinda, na wanapiga kura. Na hizi tuzo za kimataifa hawaangalii chochote zaidi ya kupigiwa kura. Haijalishi wa Tanzania pekee ndio wamekupigia kura. Yaani as long as umepigiwa kura vya kutosha, umezidi watu wengine, unashinda automatically.
Ushindi.
Na huwa zinaanzia mbali sana. Watangazaji kama ni Afrika ni watangazaji wote Afrika. Shala vizuri, yeyote anaruhusiwa. Kwa hiyo wewe kinachotaka kwamba watu wakupigie kura, then mnaingia kwenye 10 bora. Kwenye 10 bora wanatafuta 3 bora. Baada ya hapo ndio mshindi mmoja anatangazwa. Kwa siri kubwa kabisa ni kwa wasikilizaji wangu. Na ili wasikilizaji pia kuelewa, kupende, fanya kazi ambayo inaeleweka. Unaona, fanya kipindi vizuri, penda kazi yako, hivyo.
Kuna mtangazaji mmoja aliwahi kuandika sehemu na ulishare ile kwamba mnaweza mkamchukulia poa Dijaro, lakini huko maeneo fulani ya vijijini na wapi, huyu jamaa ana fan base kubwa sana. Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka huyu ni Oscar ndiye aliyewahi kusema kitu kama hicho.
Uliipokeaje?
Nilipokea kwa mikono miwili, anajua ukweli kwamba huyu jamaa anafanya vizuri. Lakini kama kumbuka pia Salama Jabri aliwahi kusema Dijaro Arungu, mimi aliposhinda zile tuzo akawabwaga wale ambao tunawategemea mjini hapa, ndio tunaweza kumheshimu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa nini Dijaro na sio watu wengine? Labda wangejiuliza kwa nini sio mtangazaji mwingine, kwa sababu wapo watangazaji ambao wana majina Bongo lakini ameshinda Dijaro.
Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba hao mnaona wana majina kwenye social media, lakini yani yule kiuhalisia hakuna ambaye anawapigia kura. Wewe unaandika Instagram umemaliza nipigieni kura, lakini watu wapigi. Mimi siko sana kwenye social media, lakini nikiingia kwenye Papaso nikizungumza kidogo tu, jamani, tuzo ziko Lagos Nigeria, tunaenda Nigeria kubeba tuzo, tunakuja Tanzania. Kinachotaka ni kupiga kura, nimemaliza. Wewe unahangaika na Instagram na huko kwingineko huko wanakuambia tu kwenye Instagram ushashinda, alafu huyu mtu anaandika ushashinda, hakupigii kura wala hangaiki. Kwa mimi narudia kusema siri yangu ni kwa wasikilizaji tu. Siku wasikilizaji wakinikataa ndio question la habari yangu.
Papaso pia imepata tuzo.
Ya, na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza Papaso kupata tuzo.
Sio mara ya kwanza. Yeah.
Ikumbukwe zile tuzo za watu.
Ambazo baadhi ya vipindi nakumbuka kwa haraka haraka iliingia XXL ya Clouds, unaelewa, iliingia kipindi cha Amplifier Millardayo, iliingia Papaso, lakini kipindi gani ilishinda? Ilikuwa ni Papaso. Kwa hiyo sio mara ya kwanza Papaso kushinda. Lakini sasa hivi imeshinda Afrika Mashariki, ile ilikuwa ya Tanzania.
Watu wanajiulizaga hivi ule ubunifu anaofanya Dijaro wa vibwanga vibwanga fulani hivi. Leo bana nina mbwa leo. Ukizingua tu mbwa wanakufurumusha. Leo bana nina bakola.
Sasa zile pia ni moja kati ya vitu ambavyo msikilizaji anapenda. Unajua msikilizaji, kwa mfano unakuta asubuhi mpaka jioni msikilizaji ameshakuwa stressed huko, labda kama ni kazini, kama ni wapi. Sasa unakuta hata baadhi ya nyimbo ambazo wanapiga. Mimi najua mimi ndio niseme mtangazaji pekee ambao anaanza na msanii akiwa chini.
Sure.
Yani hajulikani kabisa, naanza naye akiwa chini mpaka anakuwa huko juu. Kuna media zingine anataka tu zile ngoma ambazo baya kwa ngoma umehit. Yani hiyo ngoma inachezwa media zote. Inafika tu hata msikilizaji anachoka. Mimi nikifika kwenye Papaso hizo ngoma ambazo hazijulikani naanza kuzicheza kule, wanaona kwamba kuna tofauti kidogo. Lakini hata hizo vibwanga pia, mara mbwa, mara helikopta, mara mboko, mara hivyo. Watu wanapenda vitu vya namna hiyo.
Okay. Sawa, na siri yako ni kwenye swala la kuwatoa wanamuziki wengi sana. Wengi sana tena wale ambao hawajulikani majina yao na nini, wengi wamekuwa wakianzia kwa Dijaro. Connection yako na hao watu huwa inatokea wapi?
Wale wanaanza kwangu kwa sababu huko media zingine hawapei nafasi, lakini wakija kwa baba mzazi, baba mzazi anawapa nafasi, wakishatoka ndio media zingine wanataka. Kwa connection kama hivyo tu. Msikilizaji msanii anakutafuta umjui. Au wakati mwingine naweza nikaja tu hapo getini nikachukua nyimbo za wasanii nikazisikiliza, siwajui. Then kwenye zile ambazo nasikiliza nikuta ngoma ambayo hii ngoma iko vizuri, hebu ngoja naweza kuipromote. Ngoma inatoka hapo, nakuta msanii anakuja kutafuta sasa. Mfano mdogo 20%. 20% hata kwenye ma interview zake karibia zote huwa anazungumzia, anasema kwamba yeye alikuwa anijui kabisa, yuko zake Kibanzichana, anakuja Dar es Salaam, ngoma ya Mane Mane inachezwa kweli kweli. Anasema huyu jamaa ni mtu aina gani? Hata simjui, sijai kumtafuta, lakini ngoma yangu inafanya poa sana. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwa 20%. Kuna wengine wale Sheki na vile wale mpaka sema we sema wewe. Nilikuwa sijui wale madogo, lakini ndio hivyo. Kwa mimi huwa naanza nayo hivyo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Wakati tunaelekea mwishoni Dijaro, hebu natamani kusikia neno lako zito sana kwa ajili ya mashabiki ambao kimsingi ndio wenye siri ya ushindi huu ambao tumekuwa mara zote tukiuzungumzia.
Kwa 100% hao ndio kila kitu. Ukimwongelea Dijaro Arungu unamwongelea mshabiki wake. Mimi sibagui shabiki, mimi mtoto ananisikiliza, kijana, mama, babu, kote nasikizwa mjini, nasikizwa vijijini. Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanajua labda Dijaro Arungu anajulikana tu huko kijijini. Unaona, yani maeneo mbalimbali na Dar es Salaam. Lakini nikukumbushe mwaka 2016 nilishinda tuzo za Tanzania Instagram Awards. Ewe niambie, mtu wa Musoma anajua, alikuwa anajua hiyo Instagram.
2019, 2016.
16. Instagram ile ndio imeanza na waka kweli kweli.
Yes.
Imagine nilishinda mimi hiyo tuzo. Nakumbuka by that time, hebu niambie mtu wa Sumbawanga alikuwa anajua tu, anajua hiyo award.
Hapana, hapana.
Sasa kama nilishinda hizo tuzo, utasemaje kwamba Dijaro anavuma tu huko kijijini? Kama hadi za Instagram hizo za wenyewe nilishinda.
Eti za wenyewe.
Na kura ilikuwa inapiga kwenye Instagram. Kwenye Instagram. Si hamna kutuma message, hamna, no, kwenye Instagram. Kwa hivyo na sasa hivi kwa mfano kama hizi za kimataifa pia, zile za tuzo za watu ilikuwa ni message za kawaida tu. Unatuma tu message unamchagua Dijaro Arungu basi. Tumeelewana vizuri? Hizi za kimataifa hakuna kutuma message. Unaingia kwenye mtandao. Kwa watu ambao wanajua mtandao, watu ambao wanajua matumizi ya mtandao unawajua ni watu wa aina gani? Wa vijijini, wa mjini?
Watu wa mjini mara nyingi.
Sasa ile kauli ya kusema Dijaro anajulikana tu huko, naomba waifute rasmi kuanzia sasa hivi. Nisingeshinda hizo tuzo.
Bwana, kauli ya baba mzazi anafahamika na watu wa kijijini ifutwe, kwa sababu tuzo kama ambavyo umemsikia namna ambavyo upigaji wa kura unafanyika na kila kitu vinahusisha sana watu wa aina fulani na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dijaro kuanzia sasa baba mzazi ni wa mjini na vijijini na kimataifa.
Kabisa kwa 100%.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki Dijaro wakati tunamaliza kabisa.
Nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kunisapoti. Mungu ni mwema mara zote
Hii kauli ya Mungu ni mwema mara zote tunaitumia sana.
sana. Mungu ndo kila kitu brother, Mungu ndo kila kitu. Kuna wakati mwingine vita ambavyo unaona kabisa hapa bwana, sasa haiwezekani, lakini ukipiga magoti kumwomba Mungu unashangaa jambo linakuwa jepesi.
Shukrani sana.
Asante sana.